Ni msimu mzuri kwetu.
Watu msimu ujao utakuwa namna hii ama unafikiri itakuwa ni zaidi ya hapa?
Mimi naamini utakuwa msimu mzuri na msimu mgumu kwa sababu kila timu itaenda itajiandaa, ila mimi naamini sisi tutajiandaa vizuri na tutaweza kutetea mataji yetu.
Watu wamezungumza kwamba pengine hii ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Umecheza mpira muda mrefu, umeiona kabla hujawa Young Africans. Wewe unazungumzaje kuhusu hili?
Mimi siwezi kusema Yanga bora kwa sababu kuna Yanga nyuma imepita, mimi sijaiona. Ila kwa kizazi chetu mimi naamini hii ndio Yanga bora.
Kwa kizazi chenu ndio Yanga bora. Moment ipi nzuri kwako msimu huu? Unaikumbuka kwa haraka haraka?
Abubakari mara mbili mfululizo, lakini mara 29 kwenu kutoa nini kombe la NBC Premier League kwa bara Tanzania bara, lakini hiki kitu kimekuwa na matamanio makubwa sana kwa mashabiki kuona siku moja mkifanya vizuri zaidi kimataifa. Mnawaahidi nini msimu ujao haswa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Tunaahidi mashabiki kwa sababu msimu huu tumecheza fainali. Mimi naamini tulikuwa muda mrefu hatujafika mbali mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumecheza fainali, tumeona la ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Ni kitu ambacho niseme
Tena jambo gani tena?
Mkane, hongera bwana.
Asante sana.
Kwa ubingwa.
Asante sana.
Medali yako ngapi unavaa?
Hii medali karibia kama ya 8 hivi kwa msimu.
Kijana mdogo medali nyingi.
Medali nyingi.
Vipi msimu huu utazamaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumehitimisha kwa msimu huu 2022 2023. Kwanza kabisa safari ya msimu huu kwa kweli ilikuwa ni msimu wa kitofauti ukizingatia ugumu au ukizingatia kila timu zilikuja zimejipanga vizuri. Kwa hiyo kwa kuchukua kombe hili pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote sisi kama wachezaji na mimi binafsi nitaenda nyumbani kukaa kutafakari kuhakikisha kwamba msimu ujao narudi nikiwa vizuri zaidi.
Sawa. Katika msimu kuna changamoto za hapa na pale. Kipi ambacho umejifunza ili msimu ujao uboreshe zaidi?
Kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi sana katika msimu huu ukizingatia katika mashindano ya kimataifa, mechi ambazo tunazoenda kucheza nyumbani na mechi pia ambazo tunacheza ugenini. Ukizingatia ni mashindano makubwa sana, lakini kila timu ambapo inaenda inakuja na mipango kazi yake. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kama mchezaji kuhakikisha kwamba msimu ujao tunaporudi katika mashindano ya kimataifa basi tunarudi na kufanya kitu kilicho bora zaidi.
Sawa. Mmemaliza msimu na kwenda kupumzika ama kujiandaa. Wewe kwa upande wako hii fursa unaifanyia kitu gani kwa ajili ya hicho?
Kwanza kabisa nitajiunga na familia yangu, familia yangu ilikuwepo Buza, kwa hiyo muda mwingi nitakuwa niko nyumbani na familia yangu, kuspend na familia yangu, kubadilishana kwa sababu ni muda wa mapumziko. Kwa hiyo mambo ya mpira kidogo naacha pembeni ili kutulia na familia na mambo mengine ili yaendelee zaidi.
Wanaoabuza?
Wanangu Buza nipo mapema sana, Buza kwa Lulenge.
Unapenda sana utani wewe?
Sana.
Hebu waambie mashabiki zako ambao wanapenda sana kufuatilia ukiwepo una zile picha zako wewe na Shomari Kibwana.
Bwana, hizi ndo medali zetu na ziko nyingi sana. Kwa mtu yoyote Buza tunakutana kama kawaida.
Asante sana.
Asante sana.
Msimu salama usalimini, wachezaji wote wapo sawa, na pia ndani ya timu ilikuwa kuna morali nzuri ambapo kama unavyoona hata tulivyocheza mechi watu wamechoka, lakini bado wameelekea kupambana kwa sababu tunatiana morali.
Okay, pengine labda matamanio ni yapi na maono yenu ni yapi katika msimu ujao? Umemaliza msimu huu vizuri, maandalizi yenu kama wachezaji mmoja mmoja ni yapi kuingia msimu ujao?
Kusema kweli natamani iwe kama mwaka huu na mwakani pia nataka tukajiandae vizuri ili turudi kushinda mwaka huu.
Msimu ni mfupi wa kuelezea, lakini ulikuwa mrefu zaidi kwenu ambao mnaingia uwanjani. Ulikuwa ni msimu wa aina gani na kipi ambacho mlikutana nacho pengine ambacho kilikuwa cha tofauti na misimu yote?
Kama mimi nimeingia miezi 6, pia nilivyoingia miezi 6 nimeona ugumu mkubwa upo wa kupambana. Kila mechi inakuwa kama finali.
Na kipi ambacho umejifunza pia?
Nimejifunza mingi tu. Nimejifunza kama kwa ligi ya nyumbani kwamba timu kukutana na Yanga hata timu ndogo zinakuja zinakamia, kwa hiyo tuwe vizuri kila siku.
Kwa upande wako unakwenda kuanzia wapi msimu ujao ili uwe imara zaidi ya msimu huu?
Unasema?
Kwa upande wako unakwenda kujiimarisha katika eneo gani hasa ili msimu ujao ukija uwe imara zaidi?
Nitaenda kufanya mazoezi tu ili niendelee, maana hapa yenyewe kidogo nahisi nipo vizuri, kwa hiyo nitaendelea kufanya mazoezi ili niwe bora zaidi, kwa sababu bado sijakuwa ule muda ambao najijua mwenyewe.
Mudathir, umecheza Yanga kwa miezi 6 lakini ushacheza Azam. Yanga ni timu yenye pressure kwa sababu ina mashabiki wengi kulinganisha na Azam, sio timu kongwe kama ilivyo Yanga. Ni changamoto ipi kucheza Yanga? Yaani changamoto ipi kucheza Yanga na ni raha ipi kucheza Yanga? Nataka uniambie wakati gani wa furaha ukiwa Yanga na wakati gani ambao sio wa furaha. Yaani changamoto zipi kwa Yanga na furaha?
Wakati mzuri kwa Yanga ukiwa unafanya vizuri na wakati mzuri, na wakati mbaya kwa Yanga ukiwa unafanya vibaya, kwa sababu Yanga ni ina washabiki wengi. Utapofanya baya moja tu yale mazuri yote ya nyuma yanasahaulika.
Matamanio ya mashabiki wengi ni kuona mkifanya makubwa zaidi msimu ujao. Mnawaahidi nini katika michuano ya kimataifa?
Ndio anavyosema hivyo, naenda kule.